CV 200 hadi 300 tayari zishafika mezani mwa Simba Sports Club. Licha ya tetesi ambazo zinasemekana, kuna wale ambao wao wanawahusudu na wamewafuata kwa ajili ya kuwaomba ama kuwashawishi kujiunga na klabu yao ya Simba Sports Club, akiwemo mwalimu Miguel Gamondi ambaye yupo Singida Black Stars na wengineo ambao wanatajwa tajwa. Wewe kwako unaona pengine Simba ni kweli inapitia changamoto kubwa zaidi kwenye kwenda kumsaka huyu mwalimu ambaye ataenda kuchukua mikoba ya Fadlu Davids?
CV 200 sijui watatumia utaratibu gani kumpata kocha wao mkuu, lakini siamini au sipendi sana ule mchakato wa kuangalia huyu kocha alikotoka alikuwa amechukua makombe mangapi, si ndio? Huyu kocha alikotoka ana uzoefu kiasi gani? Huyu kocha, yani nataka vigezo vizuri viwe viwili na viwe guided. Kigezo cha kwanza mimi naamini ni taaluma.
Vigezo gani hivyo? Taaluma.
Taaluma kwa maana kwamba awe kocha kwenye current qualifications awe tayari ana zile license zinazohitajika kulingana na daraja ambalo Simba lipo, mfano pro license, CAF A, ambayo pia UEFA A pia ni supportive, lakini ziwe refreshed. Unajua kuna makocha walisoma CAF A 2010, 2005, 2015, si ndio? Mpaka leo mpira umebadilika, si ndivyo?
Akaacha.
Viwe refreshed na hizi refresher courses zinatolewa kila siku, si ndio? Hiko ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili ukiachana na qualification, kitu cha pili ambacho mimi nakipenda sana, sitamani kocha achukuliwe sehemu fulani kwa sababu ana uzoefu kiasi gani au ana mafanikio kiasi gani. Mimi natamani kuna kigezo kinaitwa meritocracy. Unamrecruit kocha kwa sababu anahitajika na ataenda kufit vipi kwenye timu yako. Na kitu pekee ambacho kinaweza kumrecruit mtu kwenye taasisi ni mti. Yaani tayari unakuwa tayari una ile blueprint, si ndivyo? Tayari una ile kitu ambacho kinamrecruit huyu mtu ndo anahitajika hapa, unampachika ili aendane na wengine. Kocha anayekuja hatakiwi kuja na coaching philosophy yake, anatakiwa aje na falsafa ambayo inaenda kufit, itakayoendana na wachezaji waliopo na wasaidizi waliopo, na taasisi yenyewe ina malengo gani, ina vision gani, ina culture gani, si ndivyo? Sitamani kocha aje na mfumo wake, sitamani kocha aje eti ana tayari ana wachezaji wa staili fulani anawapenda, hapana. Yaani nilitamani nione taasisi kama Simba, Yanga ziwe na ile blueprint, falsafa ambayo ina recruit kocha. Kocha anayekuja wamjue kabisa kwenye akili yao, tayari wana vision fulani kwamba huyu kocha anacheza staili fulani, atamtumia mchezaji fulani kwa staili fulani, umeona? Kulingana na wachezaji waliopo tunamhitaji kocha wa staili gani? Sio kocha kafanikiwa Al Ahly ndo unamleta hapo, wanafeli ligi hao. Kwa hiyo naamini kigezo cha uzoefu kwangu mimi sio kigezo kikubwa sana. Of course kuna wengine wanashindwa kwa sababu hawana uzoefu, kwa sababu hiyo ni kulingana na mtu anavyoitafsiri pressure. Ikimwelemea anashindwa. Lakini of course mpaka unakuwa recruited daraja la timu kama Simba unatakiwa uweze kuhimili pressure ya Simba, si ndio? Lakini kigezo cha umetoa makombe sehemu fulani inaweza kawa added advantage, lakini sio kigezo kizuri. Sasa kwenye hizo CV zao 200, of course hiyo kasema pia Magori kama sikosei, si ndio?
Yeah, amesema mwenyekiti.
Sisi haitatusaidia kitu kwa sababu huko nyuma pia ushai kusema kwamba wamekuja watu wameleta CV 200. Sisi tunataka tuone ume recruit na ume recruit vizuri. Watu 200 wanaweza wote kwani ndani ya Tanzania hamna makocha wenye A wengi kiasi hicho? Wapo sasa hivi wanakaribia 100. Je, kama wote ni wao wa Tanzania, si ndivyo? Hemed Morocco si ana A?
Yeah.
Si ndivyo? Usikute na yeye ni mmoja kati ya wapeleka CV. Na je, usikute hao 200 wote ni size yake? Kwa hiyo naamini wengi sio issue, sio quantity, issue sio wingi wa CV. Issue ni hizo CV zote zina quality hiyo. Sasa ili kujua au kutokujua zina quality hiyo ni wewe umerecruit vipi. Unayemteua mwisho anakuja kuaje? Walifanya vizuri kwa Fadlu Davids. Na CV pia zinaletwa na mawakala. Kwa hiyo tusisahau hiyo.
Sawa bwana. Wakati huo huo Hemed Morocco tayari ameshatua katika ardhi ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuangalia angalia namna gani ambavyo mambo yanaenda kuwa kwa ajili ya maandalizi makubwa katika kuelekea mchezo wao wa marudiano dhidi ya Gaborone kutokea pale Botswana. Juma, umemsikiliza vizuri mwalimu Hemed Morocco, neno lake la kwanza alilozungumza.
Naam.
Anakuambia kwamba yeye sio kwamba ni Simba ametumia tu njia rahisi kumpata, na sio kwamba yeye amekuja tu Simba, lakini ni Wamehangaika na wao, wamemuomba haswa kwa ajili ya kuweza kuja kuwastili ama kuwasaidia. Ametumia neno kuwasaidia, kuwasaidia katika kipindi hiki ambacho wapo na hii changamoto ya kukosa mwalimu ambaye ataenda kuwavusha hapa kwenye hii ambayo wapo nayo mbele yao, mchezo ambao uko mbele. Pengine Mwalimu Morocco, namna ambavyo tunamtazama, namna ambavyo tumeangalia mwenendo wake, tunaona anaweza kuhimili vyema zaidi hii pressure ya mchezo wa marudiano dhidi ya Gaborone.
Kwanza nimependa confidence yake ambayo ameionyesha kwenye interview ya kwanza baada ya kutangazwa jana usiku na klabu ya Simba Sports Club kama atakuwa ni kocha kaimu ndani ya kikosi cha Simba. Na nadhani kuna kitu kimoja pia, unajua maisha nao muda mwingine huwa ni bahati. Ukiangalia ni kwamba pengine inawezekana ilikuwa ni chance ya kocha Seleman Matola, lakini bahati mbaya kwenye mechi ambayo ya kwanza alipata kadi nyekundu, kwa sababu kitu pekee ambacho Simba kimewashawishi kwenda kumchukua Hemed Morocco ni kwamba aje akae kwenye benchi la ufundi kwa ajili ya mechi ya kimataifa, kwa sababu akiamini kwamba wangerudi kwenye mchezo wa mara ya pili bila kocha mwingine hata msaidizi kwenye upande wa benchi lao la ufundi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kumuongeza sehemu ya Hemed Morocco, na nadhani moja kati ya makocha wakubwa, moja kati ya makocha wazuri, lakini wasiwasi wangu ni kwenye falsafa ya Simba pamoja na falsafa ya Hemed Morocco, lakini sijajua either inawezekana akaswitch kutokana na mahitaji ya mfumo wa klabu ya Simba, either akastiki Hemed Morocco yule ambaye tumemuona akiwa na upande wa timu yetu ya taifa, kwa sababu mara nyingi tumeona, mara nyingi unakuta timu ya taifa inacheza inatumia labda mfumo ya walinzi watano, viungo watatu, pengine labda na mshambuliaji mmoja ama wawili, kitu ambacho ni staili tofauti ukienda ndani ya kikosi cha Simba. Yaani Morocco ni muumini sana wa kudefense kuliko kwenye kuattack. Sasa unaenda kwenye timu ambayo inahitaji zaidi kuattack kuliko una defense sawa, lakini pia unatakiwa una majukumu ya kufanyaje, ya kushambulia kwa wakati huo huo. Ukiangalia ni Simba ambayo kwa nini mwanzo nilisema kwamba nampongeza kwa ujasiri wake. Kwa situation ya Simba ilivyo sasa hivi, hakuna kocha ambaye anaweza akakubali kwenda kuharibu CV. Ukiangalia mechi ya mwisho ambayo Simba walicheza wakiwa wapi? Wakiwa ugenini. Lakini pia ukiangalia na interview ya leo ya mwenyekiti wa bodi kwa maana ya Magoli, na ukaanza pia kuanza kujiuliza Simba ni sehemu sahihi, ni sehemu ambayo mimi naweza nikaenda kwenda kutengeneza ufalme wangu mpya. Kwa nadhani amechukua ushujaa na amekuwa jasiri, lakini kwenye katikati ya hiyo interview alizungumza kitu kimoja kwamba yeye kama sehemu ya makocha wazawa ataenda kwenda kuprove kwamba yuko tayari kwenda kuwapa Simba kitu ambacho kitakachokuwa bora, kwa maana ya kwamba kuwaaminisha kwamba na sisi wazawa mkitupa hizi nafasi kuna possibility kubwa tukafanyaje, tukafanya kama vile ambavyo makocha wa kigeni wamekuwa wanafanya kwenye upande wa hizi timu. Kwa hiyo ni swala la muda, na bahati nzuri kuna baadhi ya wachezaji ambao nadhani wako nusu mpaka robo tatu ambao Hemed Morocco ameshawahi kufanikiwa kuweza kufanya nao kazi, kwa maana ya kwamba ukiangalia tu kwenye michuano ya CHAN Simba ilikuwa ina wachezaji 7 ambao walikuwa kwenye upande wa timu ya taifa. Kwa hiyo inawezekana isiwe ngumu sana wala si struggle sana, kwa sababu ana baadhi ya wachezaji ambao tayari kashaishi nao, anajua tabia zao ni zipi. Kwa pengine kuna changamoto kati pia ya timu ya taifa pamoja na upande wa klabu ya Simba. Simba kuna pressure kubwa ambayo iliyopo kwa sasa. Kila mmoja anatamani kumuona Hemed kwamba je, ana uwezo wa kuvaa viatu vya Fadlu, si ndio? Lakini vipi anaweza kwenda kuikabili pressure kwa upande wa mashabiki wa upande wa Simba, kwa sababu tumeona hapa juzi baada ya kutolewa kwenye michuano ya CHAN alikuja kuzungumza kocha akasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo Watanzania tunavikosa ni kumpa heshima nani? Kocha Hemed Morocco. Kwa hiyo yeye kajiona tayari ni standard yake ni hii, si ndio? Kwa hiyo tunatakiwa tukaione pia ndani ya upande wa klabu ya Simba.
Sawa, amesema hapo kwamba anachohitaji ni imani kutoka kwa mashabiki wa Simba, lakini wategemee makubwa sana ambayo yeye ataenda kuyafanya.
Makubwa.
Yeye ategemee, yani ategemee mazuri, wategemee makubwa, na yeye yupo tayari kwa ajili ya kuwasaidia.
Sidhani kama ni sentence nzuri sana
Swali langu ni kwamba unadhani Morocco ni mtu sahihi kwenda kupewa mzigo huu ama tuseme kwenda kuchukua jukumu hili kwa kipindi hiki?
jukumu la kuwa caretaker.
Yeah, kukaimu nafasi hii.
Yes, ana qualifications, ana kila kitu, kuwa caretaker sio vibaya, lakini ulinishtua pale ulivyosema mategemeo makubwa.
Yeah, amesema watarajie makubwa, yani wategemee makubwa.
Wakasema watarajie makubwa
Hapaswi yani hapaswi kujiweka kwenye hapaswi kujiweka kwenye pressure kubwa hivyo, kwa sababu ile sio project ambayo anaenda
Kwa nini? Yani hauamini au?
ya siku mbili tatu.
kuianza yeye.
Yaani ni kitu tu cha haraka haraka anatakiwa ya adapt. Na kitu cha kuadapt tena ndani ya muda mfupi, wewe una uhakika wa kuwepo muda ujao, yani muda wako ni huo tu afu unaondoka. Ukiweka matarajio makubwa sana, uwaga inatengeneza kama pressure fulani hivi ambayo ukishindwa kuhimili unafanya vibaya sana, si ndivyo? Kwa hiyo nilitamani aangalie ni namna gani atasema kwamba natamani wana Simba wanipokee, tushirikiane ili aweze kuadapt vizuri, kwa sababu yeye pale vile aende kutengeneza project. Yeye anatakiwa kila anachoenda kukuta akaifanye Simba i maintain tu kwenye ile hali. Akifanikiwa kwenda juu ewala, lakini ku maintain ile standard ya Simba ndo maana ya caretaker. Take care of this.
Unajua jeuri kaipata wapi?
Eh?
Aliulizwa pia pressure ya mchezo wake wa kwanza wa kimataifa, akasema kwamba experience anayo kwa sababu
Ana jeuri?
Yeah.
amekutana na mechi nyingi za kimataifa dhidi ya Taifa Stars.
I don't think so. Yani siamini hiyo kauli. Unajua kwa sababu gani siamini hiyo kauli? Yani naamini wewe mfano kama wewe si hauna mtoto, unaachiwa tu mtoto na mtu, Mama Muktari anakuachia mtoto, anakuambia take care, mlinde huyo mtoto wangu. Masuala ya kumsomesha sijui nini, hayo ni ya kwake yeye. Lakini wewe take care kwa wakati huu, mpe anachokihitaji kwa wakati huo, asilale njaa, si ndio? Kwa siku mbili tatu, si ndivyo? Lakini sio eti wewe umpeleke shule. Sasa ndo anachokifanya Hemedi Morocco kwamba huyu mtoto mmeniachia mimi, tegemeeni makubwa sana kutoka kwake. Tusidanganyane bwana.
Sawa bwana.
Labda ingekuwa ni project, sikatae, pengine labda Simba wanaweza kuvutiwa nayo wakampa muda zaidi, lakini hii sijui wategemea makubwa wana Simba, tunadanganyana.
Sawa, mambo ni mengi, muda mchache, lakini pia tunataka kuendelea kuzihukumu na tumalize yale ambayo tumeandaa leo.
Yeah.
Yaliyo unasema kuna neno na unaitumiaga lakini mimi limenitoka hapa. Nasema yalomkuta nani sijui na fulani yamemkuta. Fountain hii ambayo tunaitazama hivi ni msimu ulioisha nao walicheza na wachezaji pungufu, eh? Ilikuwa sita
No, walikuwa pungufu. Yes. Fountain pamoja na Tabora.
na Tabora wote walikuwa na wachezaji pungufu kutokana na sababu ambazo ziliwakuta.
Yes.
Lakini taarifa ambayo inasemekana sasa hivi pengine pia tukaiona Fountain uwanjani ikienda kukabiliana dhidi ya Simba ikiwa pungufu. Taarifa kutoka idara ya habari, ndugu yetu Isambuzi anatuambia mpaka sasa hivi wako na wachezaji 14 ambao ndo hao wapo kambini. Lakini kati yao 12 pia wawili ni injury pia.
Kwa injury.
Lakini wawili kati ya 12 wanaobaki ni magolikipa. Kwa hiyo ina maana wanabaki na wachezaji kama 9 hivi au 8. Hii imekaje kaje hapa? Tutegemee huu mchezo ama kuna namna sasa hapa ndipo TFF na bodi ya ligi waje kuonesha kwamba kusaidia kwa timu ama kanuni ama vipi kinamna nyingine, sio kwa timu kubwa tu bali hata hizi timu ambazo ndogo zitakutana na changamoto kama hizi.
Nadhani hapa mwishoni bodi ya ligi na TFF walitoa taarifa ya timu ambazo hazijasajili kabisa, si ndio? Fountain walikuwepo, Mtibwa walikuwepo, Singida nao pia walikuwepo, si ndio? Lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa kitu ambacho alichokizungumza Isambuzi mwishoni ni kwamba wanahitaji pia kupewa muda, aidha mechi iweze kusogezwa mbele ama chochote kitokee, lakini wao watatimiza kila kitu, kwamba watasafiri, watakuja mpaka hapa, lakini watajaribu pia kuweza kuongea na bodi ya ligi kuona kama kuna uwezekano wa wao kuweza kupatiwa nafasi, kwa sababu kwa aina pia ufinyu ya kikosi chao unaenda kukutana na timu kama Simba ambayo pia na pressure, kwa sababu ukiangalia Simba wanahitaji wawe na performance nzuri kuelekea kwenye mechi yao inayofuata ya kimataifa, na ni ngumu pia kumwambia mwalimu kwa sababu wana kocha mpya kwa maana ya Hemedi Morocco, ni ngumu kumwambia kwamba hii mechi tuisogeze mbele ama tuiahirishe mpaka pale tutakapowekea ratiba yenu nyingine, kwa sababu Hemedi pia atahitaji kuweza kuutumia mchezo wa Fountain kama sehemu ya kipimo kuona kama namna gani anaweza akaboresha kuelekea kwenye mechi inayofuata pia marudiano.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba Fountain wapo kwenye triki kubwa. Of course wamesajili wachezaji wengi ambao pia wanakosa vibali vya kuweza kuitumikia klabu yao. Kitu pekee ambacho kinachohitajika ni kuweza sasa kuona kati ya Fountain pamoja na bodi ya ligi, je, mpaka leo hii jioni wanaweza wakafikia labda maamuzi mazuri ama mpaka kesho kuona kama namna gani vipi mchezo unaweza ukaahirishwa ama mchezo unaweza ukachezwa kama kawaida. Lakini msimu wa mwaka juzi tuliona kwa upande wa Tabora United baada ya kucheza mechi yao dhidi ya Azam FC walicheza wakiwa pungufu na wakaja wakapata pia kadi nyekundu ambayo ilienda kiuhalali kwenda kubatilisha ule mchezo ukaenda kumalizika kwa matokeo ya goli 4. Kwa hiyo ni swala la muda na tuweze kuona kama bodi ya ligi watakuja na kitu gani kipya dhidi ya huu mchezo wa Fountain dhidi ya Simba.
Sawa, huo ni upande wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Sisi tufunge mjadala kwa kujadili neno la Romain Folz ambaye pia ametoa kauli yake kuelekea mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu dhidi ya Pamba Jiji ambao tayari wako hapa siku ya kesho bwana. Tunakutazama tena namna gani Young Africa wanarudi dimbani. Anasema tunakwenda kucheza mchezo wa tatu wa ushindani. Kwetu ni mchezo muhimu sana na tumejiandaa kufanya vizuri. Tupo tayari kwa kila idara. Tumepata pre-season bora ambayo itatusaidia sana kwenye msimu huu. Hayo ni maneno ya mwalimu lakini pia inaashiria kwamba wako vizuri kwa ajili ya kwenda kujiandaa dhidi ya Pamba Jiji. Unategemea mchezo mzuri zaidi kutoka kwao?
Bila shaka niliona Pamba Jiji walifanya pre-season Tanzania, wameenda Kenya. Tanzania walicheza mechi tatu za kirafiki, nafikiri Morogoro moja ikiwa dhidi ya Fountain, wakaenda Kenya wakafanya pre-season ambao walichukua paka na kombe. Baada ya pale wakaja wakarudi Tanzania, si ndivyo? Itakuwa ni challenge nzuri. Ni moja kati ya timu ambazo zimesajili vizuri na zimejiandaa vizuri. Uzuri ni kwamba Yanga project aliyochukua Romain Folz inaonekana kuwa ina progress, kwa maana kwamba unaona jana walitoka wapi, leo wapo wapi na kesho wanaelekea wapi. Uelekeo unaonekana kutokana na alivyoishi leo na jana. Ukiangalia kwenye ujenzi wa timu yao, walianza mechi zao za kirafiki, walianza Rayon Sports, ukaona kuna mabadiliko dhidi ya Bandari, mabadiliko chanya dhidi ya Simba, mabadiliko chanya zaidi kwenye mechi ya Champions League dhidi ya Wiliete, si ndivyo? Unaona kabisa yani kuna progress inaonekana. Kwa hiyo hata wanachotegemewa wanayanga kwenda kukiona kesho ni kwamba wametoka hatua ipi baada ya ile mechi waliotoka ugenini kwenye Champions League. Kwa hiyo mimi natarajia mechi nzuri sana. Akutane na kiungo kigumu sana cha Kevin Nashon, Shasir Nahimana pamoja na Naji Musa pale kwenye midfield ya Pamba, si ndivyo? Bila shaka Juma kacheka. Sijui Juma kacheka nini, lakini nahisi itakuwa ni Shasir. Unajua ni moja kati ya viungo wazuri sana.
Yaani ungeniambia labda ukutane na changamoto kwenye eneo la katikati, lakini ukiniambia kiungo kigumu. Ah, bwana.
Ataki eti kwamba Shasir, Nashon na Najim.
Kuna kile kicheko cha ndani ndani kile. Sawa bwana, sisi tunamaliza hivyo. Hii ilikuwa ni mahabusu ya michezo na hizi nonongwa za wazee wa kuhukumu. Huyo ni Juma Shabani, mzee wa Toronto, pamoja na Sistinho Martin. Sisi hapa tunasema tu kama team mahabusu kwa ndugu yetu kwenu, wanasema Balole dia Raymond Asapremo dia Balafiale, we miss you.
Kunjana.
We miss you. Bwana, endelea kutufuatilia PMTV kupitia website yetu ya pmtv.co.tz ama pale application yako unaweza kuipakua sasa hivi kupitia App Store ama Play Store kama PMTV app ili uweze kuwa na habari kiganjani mwako, maana sisi muda wote tunakuulisha na kukuletea yale yote ambayo yanajiri katika anga zima, yapi ambayo yanaendelea. Ulikuwa nami naitwa Kaina Sistinho pamoja na Juma Shabani. Shukrani sana Director Malcolm, Alex na wote na wote na wote na wote. Bye bye.